22 Julai, siku ya Jumamosi, kunako dimba la Benjamin Mkapa, mechi ya kwenda kusindikiza mchana huo ama wiki hiyo, kilele cha wiki ya Mwananchi, Young Africans atakwenda kucheza mchezo dhidi ya Kaizer Chief. Kupitia afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ali Shaban Kamwe amesema mchezo wao dhidi ya Kaizer Chief ni mchezo ambao una hadhi ya nusu fainali, robo fainali ama hata fainali hivi kunako yale mashindano ya kimataifa. Na kwenda kuzungumza na Ayubu Hinjo, moja kati ya watangazaji wa kabumbu kutoka Azam TV. Tutagusia tathmini kuelekea mchezo huo kiufundi. Je, anauona ni mchezo ambao una hadhi hiyo ya kimataifa zaidi kwa sababu amekuwa akitangaza mashindano ya kimataifa katika msimu uliomalizika. Kuhusu wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Young Africans tutakwenda kuwazungumzia hapa na mengineo mengi ambayo yanahusu siku ya Mwananchi ama kilele cha wiki ya Mwananchi. Nikukumbushe tu, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo muda wote na nguvu kubwa tunapewa na Bopak Latest Movies and Series. Hawa wanauza movie pamoja na series kali za mwaka huu. Kwa Dar es Salaam unapata Kinondoni Studio pamoja na Sinza madukani, lakini Mwanza ni mtaa wa Ghana pamoja na Dodoma unapata machimbo yao. K4 Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi. Jihakikishie huduma bora ya ulinzi ukifanya kazi na K4S Security. Wasafirishaji wa mizigo kutoka ughaibuni kuja Tanzania, hawa ni Simba wa Bahari, Silent Ocean. Ndani ya muda mfupi lakini kwa gharama nafuu, mizigo yako inakuwa imekwisha fika Tanzania. Mimi naitwa mtaalamu Ajad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Wilvin Trains yupo nyuma ya kamera hii. Karibu tuzungumze na Ayubu Faustin Hinjo kuhusu hile ambalo tunakwenda kulizungumza. I wish utaenjoy na utajifunza. Sheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Kwema.
Kwema.
Mambo yanasemaje?
Mungu ni mwema wakati wote.
Mungu ni mwema wakati wote.
Yes.
Sahihi kabisa. Tunazungumza kwa mara ya kwanza, mimi na wewe.
Ni kweli.
Mimi na wewe tunazungumza kwa mara ya kwanza, lakini kwa mara nyingi sana tumekwisha zungumza. Karibu sana bana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa mara nyingine tena. Nipo katika headquarter, hatimaye headquarter za Mpenja TV.
Mpenja TV.
Baada ya simu nyingi, tunakufuata hapo, tunakuja si wapi, tunakuja si wapi.
Bwana karibu bana, njoo basi.
Hatimaye nimefika bana.
Umefika. Sahihi.
Yeah.
Moja kwa moja ni kuhusiana na kilele cha wiki ya Mwananchi ambayo itafanyika 22 Julai. Kauli ya Ali Shaban Kamwe kwamba mechi yao dhidi ya Kaizer Chief ni mechi ambayo ina hadhi ile ya robo finali, nusu finali au hata finali kwenye mashindano yale ya kimataifa. Nataka kusikia kutoka kwako. Young Africans dhidi ya Kaizer Chief ni mechi ambayo ina hadhi ipi au ni mechi ya namna gani kutoka kwako?
Pasina shaka kwanza ni mechi nzuri kwa jinsi ambavyo wanajaribu kujenga picha kichwani, lakini pia kwa hadhi unaona kabisa timu ambayo wameileta Yanga ni timu ya daraja la juu kwa kiasi kikubwa sana, moja ya timu yenye mafanikio makubwa katika soka la Afrika Kusini. Ukiotoa Mamelodi Sundowns utakwenda kuwataja Kaizer Chiefs sambamba na pacha wake Orlando Pirates. Kwa hiyo ni timu ambayo ina hadhi hiyo ya ukubwa ambao Ali ameuzungumza. Ni timu kubwa sana kwa Afrika, ni timu ambayo ina mafanikio kwa kiasi chake, lakini kwa Afrika Kusini ni kati ya timu zenye mafanikio makubwa na ni kati ya timu ambazo kama ilivyo kwa wananchi ukisoma au ukiwasikiliza wazee wanakuambia hata katika wakati wa kudai uhuru huko Yanga ilihusika kwa kiasi kikubwa na pacha wake wa Kariakoo mwingine Simba, lakini pia hata kwa Kaizer Chief uhamasishaji ulikuwa unaonekana ni mkubwa sana kudai haki, uhuru wa Afrika Kusini kutoka kwa makaburu. Kwa hiyo unaona kabisa ni kama timu ambazo zinashabihiana kihistoria na ni timu ambazo hata kihistoria kwenye mafanikio kama zinaelekeana. Kwa hiyo kwenye mchezo ni mchezo ambao una hadhi ya ukubwa, na nafikiri ni kati ya timu ambazo zimefika hapa nchini hasa katika hizi wiki za mwananchi ambayo ina profile kubwa zaidi kuliko zile ambazo zimeingia awali. Na pengine katika kujiandaa na msimu, kila timu itakwenda kupata test sahihi kujua ni wapi ambapo watapaswa kurekebisha kabla ya msimu kuanza.
Kaizer Chief kunako ligi ya pale nchini Afrika Kusini, msimamo wake ulivyomalizika ipo nafasi ya 5, alama 44. Young Africans nafasi ya kwanza Tanzania na imebeba na ubingwa. Ukiangalia katika uzani, manake kama tunaangalia ligi sasa, Young Africans yupo juu zaidi kwa Orlando Pirates. Lakini ukija kuangalia kwenye vile viwango vya ligi bora, bila shaka Kama uzani unakuwa upo sawa, japokuwa kila mmoja kamaliza kwenye nafasi tofauti ya ligi yake.
Huwa inachangiwa wakati mwingine na aina ya watu ambao wanashindana nao. Kwa kiasi kikubwa ligi ya Afrika Kusini tunaona uwekezaji ni mkubwa wa kifedha, lakini unaona kwa kiasi kikubwa upinzani ambao unatolewa na kila timu kwenda kwa timu nyingine. Ukimtoa Mamelodi Sundowns ambayo unaweza ukaona kama amedominate kwa kiasi kikubwa sana ndani ya ligi ya Afrika Kusini, lakini bado wengine waliosalia wana uwezo wa kupambana kuwania nafasi ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na nafasi zingine kwa kubadilishana badilishana. Ni tofauti na hapa nyumbani unaweza kusema 1 na 2 kama sio Simba Yanga. Yaani ni kwa kipindi kirefu sana imekuwa hivyo. Aliingia ku challenge Azam akachukua ubingwa, akacheza cheza kwenye nafasi ya pili na yeye, lakini kwa kiasi kikubwa ni yani mnaanza msimu unasema kama msimu sio wa Yanga wa Simba, yani imekuwa ikilalia hapo. Kwa hiyo hata upinzani kutoka kwa timu nyingine hauna uzito mkubwa sana kwa Yanga, tofauti na Afrika Kusini ambapo unaweza kusema kuna Super Sports United, kuna timu zingine nyingi tu ambazo zina uwezo wa kupambana kuhakikisha kwamba wanaunga tela na Mamelodi Sundowns kwenye kutengeneza top 4 labda top 10. Kwa hiyo kuna kipindi Kaizer alishamaliza mpaka nafasi ya 9 ule msimu ambao wanacheza na Simba, waliofunga Simba kule 4 wakaja wakafungwa hapa 3. Ule msimu walimaliza wao nafasi ya 9 kwenye ligi, walikosa kucheza michuano ya kimataifa kwa msimu uliofuata, walifungwa fainali ya ligi ya mabingwa na Al Ahly mabao 3-0. Kwa hiyo unaizungumza timu ambayo kwenye ligi ya ndani ushindani ni mkubwa kwa kiasi kikubwa sana kutoka kwa wale ambao wanawania ubingwa, wanaowania nafasi pia za kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Lakini kwa upande wa hapa kwetu ni kama kanuni pai haibadiliki, ujue. Pai ni 22 chini ya 7.
Ni pai.
Yani pai ni 22 chini ya 7.
Sahihi.
Yani kanuni ambayo utakufa hata kama utafufuka tena, utafufuka tena, pai itabaki pale pale 22 chini ya 7.
Iko vile vile. Sahihi.
Na utaambiwa kanuni ya umbo la pembe tatu ni nusu mara kitako mara kimo.
Mara kimo.
Umeelewa sio? Yani haitokuja kubadilika kwa sababu ndio constant iko pale.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa kwa ligi ya Tanzania kumekuwa na huo utaratibu kwenye ligi yetu kwamba ni Yanga, Simba, Azam. Simba, Yanga, Azam. Azam, yani kuna hii trending ya watu watatu ambao watakwenda msimu ukianza tutasema title contender ni hawa hapa.
Sahihi.
Lakini mwisho wa msimu atakayekuwa namba 1, 2, 3 ndo haijulikani, tofauti na Afrika Kusini ambapo ushindani umekuwa mkubwa sana kutoka kwa timu moja kwenda kwa timu nyingine. Na nafikiri Yanga watapata test nzuri sana kutoka kwa Kaizer Chief, na kwa kumbukumbu zangu nafikiri pia hawapo katika michuano ya kimataifa kwa msimu ujao, kutokana na nafasi ambayo wamemaliza. Lakini wana wachezaji wazuri, unaona kwa wanavyojiimarisha, kuona kwa namna gani wanaweza kurejea tena kwenye kilele cha ubora wao. Wamesajili Ranga, Chivaviro, wanahusishwa na kiungo wa Mamelodi Sundowns kwa mkopo, nimesahau jina kumradhi. Kwa hiyo wanajaribu kuona kwa namna gani wanajiimarisha timu yao, ili msimu ukianza waweze kuwa na timu ambayo itafanya vizuri kwenye ligi kuu.
Wanaitengeneza timu yao.
Na kwa Yanga tunaona kwa namna gani na wao wanapambana kuhakikisha kwamba wanaipata testi nzuri kabla ya kwenda kucheza hatua ya awali kabisa ya michuano ya ligi ya mabingwa. Ni sehemu ambayo wamekuwa wakikomea kwa kiasi kikubwa sana na kudondokea chini. Kwa hiyo wanataka kufuta kilio cha miaka, unaweza kusema miaka 25, sababu mara ya mwisho wamecheza mwaka 98 hatua ya makundi. Kwa hiyo ni miaka mingi sana imepita tangu Yanga amecheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, na kuvunja mwiko wa miaka 25. Unajaribu kuona na maandalizi pia, aina ya timu ambayo uko nayo, kila mtu anaiona Yanga ina, yani kwa sasa unaweza kusema ina wachezaji wazuri kutoka katika kila nafasi. Kila nafasi na mchezaji zaidi ya mmoja ambaye ana uwezo wa kuja kukupa kitu kizuri kiwanjani. Lakini pia as a team unaona iko collective kwa kiasi kikubwa sana. Haimtegemei mchezaji mmoja mmoja kupata matokeo. Kuna mechi nyingi tu msimu uliopita Nabi alikuwa anapumzisha wachezaji ambao mashabiki wakiona kikosi wanasema leo leo, lakini timu inaenda inacheza vizuri na kupata matokeo. Kwa hiyo as a team imetengenezwa kuwa hivyo kwamba si timu ya mchezaji mmoja.
Hii ni collective work ambayo itafanywa na kundi zima pasipo kujali nani hayupo kikosini. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri pia kocha mpya anatakiwa kukizingatia kwa kiasi kikubwa, na mchezo kama huu wa aina hii dhidi ya mpinzani mkubwa wa kiasi hiki unakwenda kumpa picha nzuri sana kwamba kwa namna gani anakwenda kuistrength timu yake kabla ya msimu kuanza. Lakini pia kutakuwa na michezo ya ngao ya jamii, tunaona wanaanza dhidi ya Azam. Azam si mpinzani mdogo na yeye ni mpinzani mkubwa. Tunaona mechi ambazo wanacheza za kirafiki huko alipo Al Hilal ana game na Esperance. Kwa hiyo unaona kabisa atakuwa na game na Monastir na wapinzani wengine. Kwa hiyo Yanga naye anaona kwa namna gani anaweza kutumia nafasi hii iliyopo mbele yake kucheza mechi ambayo itakwenda kuwapa mwanya benchi la ufundi jipya kujua katika kikosi cha wananchi ni wapi panavuja, wapi wazibe.
Sawa. Lengo langu lilikuwa ni kuondoa ule ukakasi kwamba huyu kamaliza nafasi ya 5 kule, huku si huyu wa kwanza, kwamba labda yule kidogo kiwango chake si kizuri. Ni kwamba ligi yao ina ushindani, si ndivyo?
Yeah, ndio maana nikakutolea mfano wakati wanamchapa Simba mabao 4 walikuwa nafasi ya 9. Simba wakati huo tunafahamu kwa kikosi ambacho hakishikiki kwa kiasi kikubwa sana katika soka la Tanzania. Kusini walishinda mabao 3 hapa, tunasema haikutosha, wakatolewa, wakaingia nusu, wakashinda, wakaenda fainali. Yani Kaizer alifungwa fainali ya ligi ya mabingwa na Al Ahly. Kwa hiyo unaona kabisa ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kutokana na ushindani ambao wanaupata ligi ya ndani. Kwa hiyo wakati mwingine ushindani ambao unaupata ndani unaweza kukupa nafasi kubwa ya kupambana nje, kwa sababu ndani unapambana mpaka jasho la mwisho kuhakikisha unapata pointi 3.
Sawa. Tuhamie sasa, tuangazie kikosi kwa ujumla kuelekea mechi husika. Katika misimu kadhaa nyuma, kwenye tamasha hili la kilele cha wiki ya Mwananchi, mechi dhidi ya Angelnor alipata matokeo Young Africans 2-0. Dhidi ya Zanaco alichapwa Young Africans 2-1. Afu mechi ambayo ilipita msimu uliomalizika hapa dhidi ya Vipers, Young Africans ilikubali chapo 2-0. Mchezo huu tunakwenda kushuhudia dhidi ya Kaizer Chief. Kulinganisha kikosi kitachokwenda kucheza dhidi ya Kaizer Chief na vikosi vingine ambavyo vilicheza huko nyuma na matokeo yake. Kikosi hichi kwa tathmini pia mchezaji mmoja mmoja, unakiona ni kikosi cha aina gani kinachokwenda kucheza siku hiyo ya kilele cha wiki ya Mwananchi? Kwa kwanza tathmini ya mchezaji mmoja mmoja.
Kipindi wanacheza na Igona ndo wananchi pale walimshusha goal machine Michael Sarpong.
Michael Sarpong
Alipiga kichwa fulani hivi, vipigwa cross na cross alipiga nani sijui boxer, sijui alipiga nani ile cross Sarpong alipiga kichwa iko header ile kama akatumia mguu.
akapiga header Sarpong.
Pigwa picha moja. Kwa hiyo unajua watu wakasema yes, huyu ndo mwanaume ambaye sisi tulikuwa tunamtaka.
Goal machine huyu hapa.
Goli la pili nakumbuka alifunga Tuisila Kisinda TK Master, ndo ulikuwa msimu wa kwanza wamesajiliwa wale, wakati ambao wananchi ndo wanaanza kujijenga pale. Kuanzia pale wakaenda wakaja wakacheza na Zanaco ya kina Moses Phiri. Nakumbuka Faxon alizua balaa hapa nchini. Faxon ana jina fulani lingine mbele hapa kidogo linatisha. Kwa hiyo na yeye alizua balaa lake, walifungwa Yanga, lakini ulikuwa ukitazama kikosi kile cha 2020 kilivyosogea 2021 unaona kulikuwa na improvement ya timu kujaribu kuziba mapengo ya mwaka uliopita. 2021 2022 ambayo ndio msimu uliomalizika, walikutana na Vipers. Unaona kabisa pia kuna improvement ya timu kutoka pale ilipokuwa kusogea juu zaidi, na nafikiri walikuwa wanapanda kwenye chati ya kiwango cha mchezaji mmoja mmoja kuona kwa namna gani wanajiimarisha, na kwa sasa tunasubiri kuona sasa kama vipigo viwili mfululizo kutoka kwenye wiki ya Mwananchi vitakuwa vimewafunza kitu gani. Lakini hizi ni mechi ambazo zina pande mbili. Kwa mashabiki ni mechi ambazo zinamata sana kwao. Kwa sababu ni siku yao, siku ambayo wanaamini kila kizuri kinatakiwa kiwe upande wao.
Sahihi.
Kushinda, kwa sababu kutakuwa na burudani za wasanii, watacheza, watakunywa, watafanya nini, watafanya nini. Lakini kwenye pitch wanaona kwamba wao wanastahili kushinda kwa sababu ni siku yao.
Siku yao.
Kwa hiyo matokeo yanapokwenda tofauti, wengi wanaanza Kutia mashaka kwamba sasa inakuwaje, kwa sababu wengi hawajui kwamba hizi ni mechi tu za kujiandaa na msimu. Lakini kwa pande ya pili ni pande ya benchi la ufundi. Benchi la ufundi zinapocheza mechi za kirafiki, wao mara nyingi huangalia vitu ambavyo wameviimplement kwamba je, kitu hiki tukikiweka kitafanya kazi kwenye game yetu, jambo hili tukilifanya litafanya kazi. Kwa hiyo kwa benchi la ufundi wanakuwa na ati yao ambayo wanakwenda kuiangalia kwamba labda tucheze na false 9 hapa, false 9 haitufai, labda huyu tukimsogeza kwenye eneo hili inakuwa, yani wanaangalia zaidi mambo ya kiufundi ili waweze kwenda kufanya improvements kwenye uwanja wa mazoezi, na jambo ambalo pengine lina nguvu zaidi kwao kuona kwa namna gani wanaliongezea nguvu. Kwa hiyo ni pande mbili ambazo kama zinakwenda tofauti. Kwa mashabiki wao wanataka furaha, kwa benchi la ufundi hata kama timu ikifungwa yeye anajua wapi pa kuanzia na akarekebishe. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Yanga ikitokea wakafungwa wasianze yani kwamba mechi zenyewe tunapoteza kila mwaka, sijui unaelewa, sijui yani wasije wakaleta zile controversy kwamba wakati mwingine wajaribu kuangalia mpinzani, wamlete mpinzani ambaye kidogo tamudu, unaelewa yani, kwa sababu wapo mashabiki ambao wanaombea hivyo kwamba aje tu mpinzani hapa apigwe 10 wafurahi, kwa sababu ni siku yao ya kufurahi. Lakini kwa mabenchi ya ufundi ni mechi ambazo zina mata kwa kiasi kikubwa sana kwao kuona ni vipi ambavyo wanakwenda kuzitengeneza timu.
Sawa. Sasa mimi nakutajia mchezaji mmoja mmoja kwa sababu kama swali hujaenda direct. Mchezaji mmoja mmoja alafu niambie. Tunaanza na wazao. Alianza Clement Nixon Kibabage. Ni mchezaji wa namna gani kwa upande wako?
Mchezaji Clement kwanza ni kijana mdogo. Serengeti Boys ile ya kina Dickson Job itakumbukwa kwa kiasi kikubwa sana, Kibwana Shomari. Nafikiri ni sehemu ya kikosi kile ambaye anafanya vizuri sana kwenye nafasi yake ya eneo la kushoto. Naweza kusema kwa kiasi kikubwa alibadilika alivyoanza kuchezeshwa katika eneo la juu zaidi. Akiwa kwenye kikosi cha KMC alitumika kwenye eneo la winga, lakini mara chache akitumika kama beki wa kushoto. Alioenda kwenye kikosi cha Mtibwa pia tulimuona akitumika zaidi kwenye eneo la juu kushoto akicheza Isa Rashid Isa Baba Ubaya. Kwa juu yake alikuwa akicheza Kibwana Nixon Kibabage, na ameonyesha kwa kizuri sana kuifanya timu kwenda juu, akiaccelerate vizuri sana na kutengeneza nafasi. Mara kadhaa amefunga msimu uliomalizika, amemaliza msimu akiwa na mabao 4 kama nitakuwa niko sahihi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana umri mdogo wa kuendelea kujifunza, umri wa kuendelea kukua kisoka, na hata alivyokuwa kwenye kikosi cha Singida nilikuwa na wasiwasi anakwenda kucheza wapi Kibabage kwenye kikosi cha Singida, lakini mara tu alivyoingia kwenye kikosi cha Singida Mwalimu Hans alikuweza kumuonesha sehemu ya kucheza na aliifanyia kazi vizuri sana. Moja ya maholding bora sana kwa kutokea Tanzania katika eneo ambalo anacheza, ni mchezaji ambaye ana mamlaka kwenye eneo lake. Jonas wengi wanasema ni mchezaji ambaye anajitengenezea kieneo akiwa uwanjani. Kwa aina ya uchezaji wa Jonas ni ngumu sana kuweza kumuona akifanya movements nyingi sana kiwanjani. Maholding wengi wana kazi ya kwanza kuhakikisha wapinzani hawafiki kirahisi kwenye eneo lao, kwenye ile zone ya mwisho ambayo ni zone ya 14. Na unaweza ukaniambia wewe ushawahi kumuona Busquets anakimbia kimbia uwanjani?
Nadra sana.
Ushawahi kumuona Michael Carrick anakimbia kimbia uwanjani?
Nadra.
Nadra sana, kwa sababu ni wachezaji ambao hawana nguvu sana, lakini nguvu yao kubwa wanategemea akili. Jonas ni holding midfielder. Holding midfielder sifa yake kubwa si kuanza kupambania mpira kwa kuanza kupambana shoulder to shoulder. Tunaona kama wale viungo wakabaji, N'Golo Kante sijui amepita hapa, kina Tadeo, kina Fraga, Gerson Fraga, James Kotei. Lakini Mkude ni yule mtu ambaye the way anavyoiona timu pinzani inakuja kwenye eneo lake, anajua kabisa natakiwa nisimame eneo gani kuhakikisha hii space haishambuliwi. Kwa hiyo timu pinzani either wakishaona mtu amesha cover ile space, watabadili uelekeo wa mpira na timu itajipanga kutokana na vile ambavyo shape ilipotea. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni holding midfielder mzuri, Anajua kwa namna gani ana uwezo wa kuanticipate, kwa namna gani akiwa na mpira aweze kuifungua timu yake, kwa sababu ni kati ya viungo wachache sana ambao wana uwezo wa kuamuru mpira, kupiga pasi zile za mita 30, 40 kwenda mbele, kupiga through balls katikati. Ni complete package ya midfielder.
Sawa, twende haraka haraka, bado watatu. Gift Fred.
Beki mzuri kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi. Improvement yake imeonekana msimu huu akiwa na kikosi cha Sports Club Villa ya Uganda. Kwa hiyo Yanga wamekwenda kuongeza nguvu zaidi kwenye eneo la beki wa kati. Tukumbuka msimu uliopita ilikuwa ni Baka, Mwamnyeto, Dickson Job na Bangala muda mwingi akitumika zaidi kwenye eneo la kiungo. Kwa hiyo wamekwenda kuongeza nguvu kwenye eneo hilo, endapo hata ikitokea kuna baadhi ya mechi Bakari labda na Baka wapumzike, kusiwe na wasiwasi wa nani atacheza na Job au fulani akipumzika kuwe na mchezaji wa uhakika kwenda kukaa kwenye hiyo nafasi kuweza kutoa huduma.
Fullback nyingine sasa hivi wanaita Yao Yao. Alafu alikaa anakuambia Yao Yao. Yao Ekoasi Yao Utora naye ni wa namna gani?
Yeah, tumeweza kumuona jinsi ambavyo ana accelerate kwenda mbele. Ni package ya mlinzi ambaye anakupa 50 kushambulia, 50 kuzuia. Timu yake ikiwa inashambuliwa ni mwepesi sana kurudi kwenye nafasi yake kukaba, lakini timu yake ikiwa inashambulia ni mwepesi sana kwenda mbele kusupport mashambulizi. Kwa sasa hivi kuna hizi mifumo za inverted fullbacks. Amekuwa na uwezo pia wa kuchip in, kuingia kwenye kiungo kwenda kuongeza idadi ya viungo wake, tunasema kuwa outnumber wapinzani. Kwa hiyo amekuwa na huo uwezo, jicho zuri la kuifungua timu pinzani. Tumeweza kumuona akifanya crossing, jinsi gani akipiga penetration passes akiwa ameingia ndani. Kwa hiyo ni package nzuri ya mchezaji ambaye wananchi wamempata.
Tumalizie Max Mpia Nzengeli anamuita Mbappe.
Kipima umri mwingine ambaye amesajiliwa na Yanga ni mchezaji mzuri pia. Amekwenda kuongeza nguvu kwa eneo ambalo tunasema msimu uliopita alikuwa akicheza Tuisila TK, Moloko na Bedan Morrison. Kwa sasa amebaki Moloko pekee. Kwa hiyo wale wawili baada ya kuondoka wameingiza mchezaji ambaye anaweza kwenda kutoa mchango mkubwa kwa quality ile ya Moloko, au amemzidi kidogo, kwa sababu ana uwezo wa kucheza kwenye maeneo tofauti tofauti, kama si winga za pande zote, anaweza kucheza kama nyuma ya mshambuliaji na akafanya kitu kikubwa sana.
Kwa hizi tathmini za wachezaji wote, wahakikishie watu burudani itakuwepo kulinganisha na kikosi ambacho wanataka kukutana nacho siku hiyo.
Of course burudani itakuwepo kutokana na profile ya wachezaji ambao wamewasajili. Lakini tutasubiri kuona kwa namna gani kocha anakwenda kutengeneza sasa. Gamondi anakwenda kufanya nini kuweza kuiunganisha, kutengeneza cream ambayo wananchi wanaiota. Yaani mwananchi saizi akikaa akilala hivi kuna picha inamjia kichwani kwamba huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, anafanya. Kwa hiyo wananchi wamekaa sasa, kila mtu kaota anasubiri sasa kwenye uhalisia yaliyomo yamo.
Nataka akaone.
Maana unajua aliwahi kusema kocha mmoja, hakuna kazi, yani kuna mambo mawili magumu sana, kufanya usajili na kufanya sababu. Unaweza kutoa mchezaji mzuri sana huko alikotoka, lakini akaja kwako akashindwa kuperform kwa level ile ambayo wengi walimuona. Unaweza ukafanya sabu ambayo kocha unaweza kudhani kwamba hii ni sabu ambayo inaweza kwenda kubadili kila kitu uwanjani, lakini sabu ikashindwa kwenda kufanya vile ambavyo wewe unataka. Kwa hiyo kuna haya mambo mawili. Usajili umefanyika ni wa kiwango cha juu, usajili mzuri, pesa imetumika, lakini wataweza kudeliver vile ambavyo wengi wanatamani kuona.
Jambo la kusubiri na kuona. Jambo la kusubiri na kuona.
Kwa sisi tunasubiri na kuona yaliyomo yamo.
Nikushukuru sana bwana Hinjo.
Mimi nashukuru sana leo.
Huyu ni Ayubu Hinjo, moja kati ya watangazaji wa kabumbu kutokea pale Azam TV. Tathmini yake kwa ufupi kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi kunako dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Tusubiri na kuona, ila kubwa kwa wewe mdau, shabiki na mpenda burudani, kata tiketi yako mapema ili uweze kushuhudia burudani ya aina yake. Wanasema wiki ya mwananchi, wanasema hii imeenda. Mpenja TV ndio tunazungumza michezo na nguvu kubwa tunapewa na NBC. Hawa ni wadhamini wa ligi kuu soka hapa nchini Tanzania bara, bila kuwasahau Vunja Bei, wauzaji wa viwalo na nguo kali originali. Pata viwalo vikali kutoka kwao Vunja Bei. Mpenja Baba Shop, unaweka nywele zako sop sop. Kwa hadi kufikia hapa mimi sina la ziada.
Hope umeenjoy.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.